Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kutoa taarifa kupitia akaunti yake ya Instagram. Anasema kwamba kuna baadhi ya posti ambazo anaziposti lakini zinajifuta zenyewe. Sasa anadai kwamba hiyo shida haelewi imetoka wapi na amejaribu kuwacheki Instagram ili waweze kumpa msaada zaidi. Na moja kati ya posti ambayo pia imejifuta ni ile ya Marioo ambayo nimetoka kuletea, ambapo Mange Kimambi alisema kwamba Marioo alienda kupiga show kwenye nyumbani kwa kiongozi fulani mzito wa TRA na akapewa milioni 30. Sasa hiyo posti imejifuta. Nidhani Mange Kimambi kafuta, lakini anadai kwamba kuna posti zinakuwa zinajifuta kwenye akaunti yake. Anasema kuna posti zinajifuta, sijui zinaenda wapi. Nimewacheki Instagram wanisaidie hii issue. Na maoni ya watu hapa ni mengi, yakasa kwamba waambie wafanye kwa uharaka, maana tumesitisha baadhi ya issue zetu ili kufuatilia peji ya dada wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba aibu, lakini mbona wamechelewa sana kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yakasa kwamba waambie wafanye haraka huko Tanzania, watumiaji wa Instagram wote wanachungulia hii akaunti ina posti nini. Yakasa kwamba waambie Instagram no reform no election. Yakasa pia kwamba kama unataka mabadiliko like hapa. Mpaka sasa hivi tunavyojua yanatosha, kwamba mpaka sasa hivi tunaoyajua yanatosha kutupa morali wa kupigania haki na ya uchaguzi huru na haki. Watu wafute kama vipi tufate inbox IG. Yakasa pia kwamba washaanza. Yakasa pia kwamba zitakuwa kwenye faili za katiba mpya za CCM. Yakasa pia kwamba wameanza udukuzi kwa sababu kwamba itakuwa wanazifuta CCM. CCM washafanya yao. Ni huzuni kweli kweli. Wahuni wameanza kuleta uhuni. Nikajua ni wewe dada wa taifa umezifuta. Yakasa kwamba fuatilia mpaka kieleweke. Mimi sijatoka leo, nasubiri posti zako dada mkuu. Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Akasema kwamba zimerudi Mungu kazirudisha. Yakasa kwamba maybe wamehaki account. Yakasa kwamba ni kweli kabisa dada, kuna posti nilikuwa ni nakagua nikagundua hazipo. Tena sio moja kama mbili hivi. Yakasa kwamba ise wamejua nini? Aya bwana. Huyu akaja akasema kwamba wamejua nini zigo nalotaka kulishusha. Huyu akasema kwamba binafsi haya mambo bado napambana pia, nimemwachia Mungu. Huyu akaja akasema pia kwamba Instagram nawaomba mchangamke kurekebisha hilo tatizo muda mchache, mambo ni mengi. Huyu akasema pia kwamba kwisha kwisha. Kwa sababu kwamba kigogo yule ni mjuae 2025 simuoni akiposti. So huyu hapa anasema eti kigogo hamuoni akiposti. Huyu akasema pia kwamba anasemaje, kama CCM wamezifuta vipi? Kwa sababu kwamba yani nikiacha kuona posti zako kipindi hiki cha uchaguzi nafuta na hili li account la Insta. Yakasa kwamba wameshaanza mchezo wao. Kwa sababu kwamba yani hofu mpaka wanatamani mpaka wanatafuta namna ya kufuta posti ili watu wasielewe kinachoendelea kwenye nchi yao. Ila awamu hii bwana hatuhitaji kingine zaidi ya reforms kwenye tume. Hayo ya nyuma tutazungumza baadaye baada ya reforms. Yakasa kwamba kuna mtu katoa mgodi wa dhahabu ili zifutwe. Yakasa pia kwamba nasemaje? Yakasa kwamba mpaka useme yani hapo bado. Huyu akaja akasema pia kwamba kumeanza kuchangamka, makomenti yetu ya kusema ukweli yana wanyima usingizi. Wanatafuta namna itakuwa wanaseti kwamba itakuwa wanaseti mitambo yao. Anasema kwamba ili waweze kukurudisha nyuma Mange Kimambi. No reform no election, no reform no election.
Kwa sababu kwamba kwa hivyo sasa hivi wameamua waingilie mitandao kuvuruga wahuni, sio poa. Saa sisi bora anasema kwamba bora watende haki, haya hayato wafikisha popote zaidi ya anguko kubwa la aibu. Yakasa pia kwamba waambie Insta wa Tanzania wamesema hatutaki ugomvi nao. Sisi tunataka bando zetu za kodi ya deni. Anasema kwamba tuone hizo posti. Na huyu akaja akasema pia kwamba wameanza figisu. Maria alisema lakini. Huyu akaja akasema kwamba posti ya Mpina wameibeba. Yakasema kwamba nataka ya sasa hivi Dada Mange kuhusu kikao White House Dodoma. Yakasema kwamba kama tuna uwezo wa kulipa watumishi wa serikali, huyo Mkenya ni nani? Tusimlipe, tukiamua anakuwa upande wa wananchi. Mkenya gani tena jamani? Huyu akaja akasema kwamba tuambie na sisi tuwe tuna wa contact ndo wajue kwamba tuko serious, wasifutefute. Kwa sababu kwamba kukosea posti zako ni kwamba kukosea posti zako ni kukosa kujua umuhimu wa kusemea. Kukosea posti zako ni kukosa jukwaa muhimu la kusemea. Okay. Kama kuna mtaaluma wa kudhibiti hilo afanye hivyo. No reform no election. Yakaja akasema posti tena hakuna kupoa. So hapa lazima eti zikifutika Mange Kimambi ya posti tena, kufutika na posti tena. So ndivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Mange Kimambi. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.